Za Kenya Pipeline na Kenya Defence Forces ndio mabingwa wa makala ya kwanza ya mashindano ya Eldoret City Open Volleyball yaliyoandaliwa wikendi hii mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Katika fainali upande wa wanawake, Kenya Pipeline waliwalemea watani wao wa jadi Kenya Prison kwa seti 3-0. Upande wa wanaume, wanajeshi wa KDF walionyesha makali yao na kuwapiku wana magereza seti 3-1. Katika kitengo cha wanafunzi, shule ya upili ya wavulana ya Namwela waliibuka kidedea kwa kuwashinda mabingwa wa Afrika Mashariki Cheptil Boys seti 3-1 katika fainali.
Kwambia hapa kuna mshike mshike. Ndio maana inaitwa Poland. Akano. Poland.
So pre-season tournament has come at a good time because we are having young players, so it was an opportune moment for us to try them out, and it has worked for us so well. Being that next weekend we are starting our league, so at least we know where to work on and what to improve.
I'd like to call Mr. Charles Nyaberi, who's the Vice Chair of the Kenya Volleyball Federation.
So we are looking forward next year to have the bigger one. We want to give out up to 1 million in future for the winners. We want to change volleyball and to make our players earn prizes when they come to play such tournaments in future.